Kitu kikubwa ambacho kimetuleta hapa kuja kutazama maendeleo ya maandalizi ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars. Kama mnavyoona, vijana wameshaingia kambini tokea tarehe 1. Wako kambini na wanafanya training. Na maelezo ya viongozi wanaosimamia timu, vijana wako vizuri sana. Wanafanya mazoezi yao kwa nafasi na wanapata muda mzuri wa training. Kwa hivyo kikubwa, hii timu ni ya Watanzania. Na jambo ambalo lilikuwa kubwa ni kuwaonesha Watanzania namna ambavyo sisi serikali tunaifuatilia kwa karibu sana timu yetu. Wote tumemsikia Mheshimiwa Rais namna ambavyo anawiwa kuona mafanikio ya michezo. Na ndio maana hatua kwa hatua ni lazima tuhakikishe timu ya taifa tunaifuatilia kila siku, kila muda, kila wakati, nini kinaendelea. Mpaka sasa timu zote, wachezaji wote ambao wamechaguliwa na mwalimu wamefanikiwa kuhudhuria. Bado ambao hawajahudhuria ni wale wa vilabu vinavyocheza mechi za kimataifa kwa maana ya Simba na Namungo, ambapo matumaini yetu kufikia tarehe 6-7 na wao pia vile vile watajiunga. Lakini naomba tu ni waombe Watanzania wote kwamba tuunge mkono timu yetu ya taifa. Wachezaji wanayo ari kubwa sana ya kuhakikisha wanafanya vizuri. Msisitizo wangu kwa wachezaji ni kuwa hii ni opportunity, ni fursa kubwa kwao wanapokwenda kucheza mechi na DRC ya kimataifa ambayo ni ya kirafiki. Pale tutapofanikiwa kushinda mechi ile, maana yake itatuweka mahala kuzuri katika ranking za FIFA, na wao watajitangaza pia vile vile. Lakini tutakapokwenda CHAN, msisitizo wetu ni nidhamu na kujituma. Tunataka wachezaji wajitume zaidi kuliko wanavyojituma hata katika vilabu vyao. Kwanza wao ni katika Watanzania milioni 60, wao ndio wale 30 wachache wanaotuwakilisha sisi sote. Hilo si jambo la kawaida. Hilo ni jambo lisilokuwa la kawaida. Lakini matumaini yetu ni kwamba watakavyocheza pale kwa jitihada, watajiuza wao wenyewe, waweze kwenda kuonekana kimataifa. Sisi sote tunafahamu wapo wachezaji huko Ulaya wanaocheza katika ligi za Ulaya wanazidiwa kwa mbali sana na wachezaji wetu hawa. Sasa tunataka tuwape matumaini, tunataka tuwaandae kisaikolojia ya kwamba hii waione kuwa ni fursa kubwa tunapokwenda kucheza CHAN. Na pia vile vile mnaweza mkaona tunaye na walimu wa timu ya under 20, lakini na wakurugenzi wa timu za under 20 na under 17. Mchanganyiko hata sasa hii timu tulionayo ya taifa imechukua vijana watano kutoka huko katika timu zile za vijana walio chini ya miaka 20 na miaka 17. Nia yetu tunatengeneza succession plan. Tutafanya mkakati mkubwa wa UMISETA, UMITASHUMTA na kuwekeza sana katika mpira wa vijana, kwa sababu mkakati wetu ni kuhakikisha succession plan. Na msimamo mwingine ambao tumeuzungumza ni kwamba tutahakikisha vijana wengi wanapata fursa ya kwenda kucheza nje. Na ndio maana tunatamani wajitahidi sana ili tunapopata wachezaji wengi kwenda kucheza nje professionals, tunaamini baada ya miaka kadhaa hapo mbele mabadiliko ya michezo hasa huu wa mpira yatakuwa makubwa sana. Kwa hivyo ndugu watangazaji, hii leo ilikuwa ni kuja kuona maendeleo na kuambia Watanzania ya kwamba timu yao ipo na inafanya mazoezi na inasimamiwa kwa karibu sana serikali na upande wa Baraza la Michezo la Taifa, lakini na shirikisho letu la mpira. Tunafanya kwa pamoja, tunatazama kila saa.